Unapojifunza kupata, unapojifunza kupata, usisahau kama kuna kukosa, lakini usifanye kukosa ikawa tabia yako, kwa sababu kukosa ni nini? Tabia mbaya. Namaanisha kwamba ukipata shukuru, ukikosa shukuru, ila kukosa kusiwe tabia yako. Shukuru kupata nafasi hii. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo kupata nafasi na mimi kujumuika na ndugu zangu wa Magomeni ili tuweze kupeana moja mbili tatu, kama alivyoadresi ndugu yetu mwongozaji, amenipa fursa ya kuja kuzungumzia umuhimu wa vikundi ama taasisi za kijamii, kwa maana mahitaji ya binadamu ni unlimited, lakini rasilimali za binadamu ni less than requirement, hazitoshi. Wachumi wanaamini rasilimali ni ndogo, lakini mahitaji hayana kikomo. Hiyo ndio imani ya wachumi. Lakini sasa wao baada ya kujua hivyo, wakaamini kwamba wanahitaji uweze kufanya choice katika yapi ambayo utayaendea. Sasa vikundi vya jamii vinasaidia nini? Mimi vikundi vya jamii nataka nivitengeneze kama vile tulivyotoka kumsikia dada yetu pale amezungumzia habari za National Social Security Fund. Tafsiri yake kwa Kiswahili, kama nitakosea atanielekeza, anasema huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii. Kuhifadhi maana kila mtu anajua ni kufanya kitu chako unakiprotect kisije kikakutwa na janga ukashindwa kukitatua. Kwa hiyo NSSF wenyewe wako katika jamii kuweza kuhifadhi jamii, kuyasolve matatizo yao kabla tatizo halijafanyaje, haijatokea au pale itakuja kutokea. Na vikundi vya kijamii vinaweza vikawa na sifa hiyo ya kujihifadhi na jamii zetu kuweza kusaidiana. Vikundi vya kijamii kiuchumi sasa vina nafasi gani? Wanasema Waswahili waliotooa kwenye msemo wa Kiingereza wanasema kwamba when you want to go faster go alone, but when you want to go far go together. Wakiwa wana maana hivi, ukiwa unahitaji kwenda haraka, maamuzi ni ya kwako, spidi ni ya kwako, nenda peke yako. Lakini ukiwa unahitaji kwenda mbali zaidi, basi nenda na wenzako, maana nendeni katika makundi. Wakiwa wana maana hivi, kwenye kundi mnaweza mkagawana kitu mkakifanya kwa pamoja. Kwenye kundi mnaweza mkashare idea zenu zikajenga kitu kimoja. Kwenye kundi mnaweza mkachanganya mtaji wenu mkapata mtaji mkubwa. Kiuchumi, tukienda kwenye masuala haya tunaangalia uwekezaji. Leo hakuna uwekezaji ambao hauhitaji kuwa na mtaji. Mtaji yaweza kuwa ni asset kwa maana ya kitu, lakini mtaji tuliouzoea wa mwanzo ni mtaji wa fedha. Fedha kuipata mtu mmoja ni tatizo, lakini fedha kuipata watu wengi ni rahisi. Mfano wake ni hivi, mmekubaliana kwa pamoja ndani ya siku 3, mimi natoa mfano, ndani ya siku 3 kuna kikundi kimoja kimekubaliana ndani ya siku 3 wanasaidiana endapo mtu amekutwa na tatizo la maradhi au kifo, shilingi 5,000 5,000. Wako watu 100. Ndani ya siku 3 wale watu 100 wanaweza wakapata 500,000 na wakamfariji mwenzao ndani ya siku ngapi? Siku 3. Lakini nyinyi mkiamua ndani ya mwezi mmoja mkiwa mmetimia 120 kama mlivyo, tuwashumu mko 100, ndani ya mwezi mmoja mkaugawanya mara tatu, ndani ya siku 10 za mwanzo, ndani ya siku 10 za mbili, kila mmoja wenu akatoa shilingi 5,000, mnaelekea kupata mtaji wa shilingi 1,100,000, ambao wewe mwenyewe binafsi Wewe mwenyewe binafsi, yani mshahara kima cha chini cha ndugu zetu waliofanya degree, unaweza ukakuta anajidai mtaani, lakini anapata milioni 1 ndio mshahara wake ambao anausubiri mwisho wa mwezi. Mtu mmoja anayepata mshahara amesoma, anapata milioni 1 kwa maana mshahara mwingi anaipata baada ya siku 30. Lakini watu 100 ndani ya siku 30 tutapata shilingi 1,500,000 kwa kuchangia shilingi 15,000, tena kwa kugawanya kila baada ya siku 10 unachangia shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Hii maana yake ni hivi, kumbe umoja unaweza ukakusanya mtaji mkubwa kwa wakati mdogo. Lakini ukishapata mtaji huu, kuna kitu kinaitwa masufuria ya kupikia katika sherehe, si ndivyo? Ukienda kununua seti ya masufuria matatu unaweza ukaipata kwa shilingi 1.5 milioni mpaka 1,700,000. Tayari mmekuwa na aseti zenu. Kumbe inawezekana ndani ya mwezi mmoja tukatengeneza aseti ambazo hizo aseti baada ya mwezi ule zikawa zina generate tena hela. Kwa hiyo mwezi mmoja unaweza ukatupa masufuria matatu ya kupikia tunayokodisha kwa shilingi 10,000 kila sufuria moja, au kwa shilingi 5,000 kila sufuria moja. Na tukiyakodisha kwa mwezi, tukiyakodisha mara tatu mara nne, yanaweza kutuingizia chochote, tukapata hela na bado tukawa tuna aseti zetu. Hii ni faida moja wapo ya kuwa katika vikundi. Kwa hiyo ukiwa kwenye kikundi hauwezi kuharibikiwa. Maida, Maida, hii ni sehemu moja ya kutengeneza kitu kinachoitwa nini? Mtaji. Lakini wakati huo huo hakuna haja ya kwenda kumwajiri mwingine. Tunaamini wapo humu watu ambao hawana nini? Ajira. Unamwambia kijana wetu, wewe tutakuweka katika mlango wetu wa frame. Nimesikia Maida sasa hivi wana ofisi yao, si ndivyo? Lakini ofisi ya Maida haiwezi kukaa na makabrasha tu, ni ofisi ya kizamani. Tunahitaji Maida itakayokuwa imefanya maendeleo ndio iwe na ofisi ya kisasa na watu wanaweka viti tu basi. Leo tuna uwezo wa kuchukua ofisi ya Maida ikawa hiyo ndio inayokodisha masufuria yetu, lakini nje tukaweka mitungi ya gesi. Mitungi ya gesi ukiuza mtungi mmoja kwa shilingi 15,000, kwa shilingi 21,000 unapata shilingi 2,000 mpaka 1,000. Tukiuza mitungi 10 kwa siku midogo, tuna uhakika wa kupata shilingi 10,000. Ukiuza mitungi mkubwa unapata shilingi 4,000. Ukiuza mitungi mitatu kwa siku unapata shilingi 12,000. Kujumlisha 10,000 ya mwanzo ya shilingi 24,000. 24,000 ukipiga mara 10 ya kwanza 240,000. Lakini tunaacha, tunaashumu siku ngapi kuuza 240,000 kuzipata kila mwezi, maana miezi 10 unaenda kusevu 2,400,000. Lakini hapo kuna kijana wenu nimemwajiri wenyewe, tumekata ndani ya siku 10, hatujafanya mwezi mzima, tumetumia siku 10 kuuza. Nazungumza haya kwa sababu tumetumia mtaji mdogo, kwa sababu tuko wengi, lakini ndani yake inapatikana ajira. Kwa maana gani? Ukitumia vikundi vya kijamii kiuchumi, vina faida kubwa sana kutumia nguvu ya watu. Ndio maana wataalamu wanasema solidarity always is a power, yani umoja ni nguvu. Kwa maana hiyo, tukitaka sasa tuijenge Maida yetu kisawasawa, kuna kitu kimoja hata kwenye vikao kinakuwa ni mtihani. Leo Maida wanafanya mkutano mkuu wa mwaka, si ndivyo? Moja ya swali ambao watakutana nao viongozi na ndio wanalisubiri ni mapato na matumizi yalifanywaje, si ndivyo? Mwanachama mwenye jeuri ya kuuliza mapato na matumizi yalikwendaje ni yule peke yake ambaye analipa ada yake ya kila mwezi kwa uhakika, ni yule ambaye anashiriki michango ya kijamii kwa uhakika, ndio utakuwa na jeuri hiyo. Lakini kumbe sio kwa ajili ufanye jeuri ya kuuliza maswali, pia unatengeneza mtaji kwa ajili ya taasisi yako hapo baadaye. Ukiangalia mpangilio wa Maida, Maida wana wanachama 120 kutokana na takwimu zao kwa sasa, si ndivyo? Lakini wana watu 207. Kuna watu na kuna wanachama, si ndivyo? Wanachama lazima watakuwa wanatekeleza yale mahitaji yote ya kiwanachama, ikiwa ni pamoja na kulipa ada na kutoa ile michango ya kijamii. Sasa kama unakuwa unalipa ada mkiwa 120, lipeni hiyo shilingi 5,000 ya kila mwezi, maana yake nyinyi kila mwezi mnakusanya 500,000. Tukizungumzia 500,000 ndani ya mwaka mzima mna uwezo wa kuaccumulate milioni 6. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa hivi Maida, kama mngekuwa mnafanya kazi yenu ya wanachama Leo tulikuwa tunazungumzia milioni 6 mara 4. Tunazungumzia milioni 20 na ngapi? Milioni 24. Milioni 24 nyinyi Mburahati kwetu Uswahilini hamjanunua nyumba, eh? Maana yake umoja unawezesha jambo hili likaenda. Mimi nawaambia kiuchumi mmekaa vizuri na mnahitajika kuongeza jitihada zenu, isipokuwa wajibu na haki za mwanadamu kiuchumi, za mwanachama kiuchumi ni kulipa kwa uhakika ada zake. Lakini ili sasa kiuchumi mambo yafanikiwe, uwazi, ukweli na ushirikishaji wa wanachama. Viongozi ili wafanikiwe kiuchumi, wawe wawazi, wawe wa kweli, wawajibike na wawashirikishe wanachama ipasavyo, hususa katika utaratibu wa matumizi na mapato ya kila wafanyaje wanaochangia. Naamini kabisa wingi wenu ni wingi wa faida, wingi wenu ni wingi ambao hauna hasara. Tuwekeni tarehe ya leo, alafu kila mmoja atoke aamini kwamba tunakwenda kutafuta mtaji ndani ya siku 15 au ndani ya mwezi huu wa sasa, mtafute mtaji wa milioni 3 muugawanye ili muweze mkafanye mambo yenu kiuchumi. Mtanikumbuka. Dada pale alikuwa anatuelezea pia katika utaratibu wa NSSF. Swali la mwisho na mimi nitamani nimuulize, anasema Maida yenyewe kama kundi inakwenda kunufaika na nini? Yaani Maida yenyewe faida ya kwanza sio ipate kitu, Maida ipate security. Kupata security manake wanachama wake kuwa na uhakika tu, yaani mwanachama wako ana uhakika popote akiumwa anaweza kutibiwa, hiyo tayari ni faida kubwa sana. Siku hizi kila mtu anajua eh? Inawezekana umeamka hauko vizuri na hela pia hauna, lakini kwa sababu una utaratibu wa kuchangia katika NSSF, unachukua kadi yako unakwenda hospitali, hauwezi kupata faida nyingine nzuri zaidi kama hii. Kwa sababu dakika zangu ni chache, naomba niwaambieni kwamba wanasema unapojifunza kupata, unapojifunza kupata usisahau kama kuna kukosa, lakini usifanye kukosa ikawa tabia yako, kwa sababu kukosa ni nini? Tabia mbaya. Namaanisha kwamba ukipata shukuru, ukikosa shukuru, ila kukosa kusiwe tabia yako. Asanteni sana, nashukuru.